Mbele ya yote naongea congratulations.
Thank you very much.
Mimi nafurahi sana. Japokuwa sikubeba kombe, watu wote walikuwa wanategemea kama Simba itafika hapo, basi ilifika. Hichi ni kikosi sijui kama ni cha pili na nusu sijui. Unasikia? Alafu na wachezaji wapya. Alafu na tulikuwa na upungufu. Lakini Mungu ametusaidia, watu wamepambana mpaka dakika ya mwisho. Hichi watu wasisikitike, wasiangalie matokeo, waangalie wachezaji wamepambana vipi. Hicho kitu kinanifurahisha sana. Kitu kingine cha pili nafikiria tumetumia makosa madogo wenzetu wakayatumia vizuri. Unasikia? Na wanazoea na siku nyingi wako pamoja. Unasikia? Hiki kidogo kilifanya mtu kifanya, niwaambia ukifanya makosa kosa limoja wenyewe utalitumia. Tumefanya makosa limoja wameitumia, la pili ilikuwa kama 50-50, sio kusema kama ni kosa hiyo inatokeaga. Unasikia? Mpigaji alikuwa mzuri, labda tukasema vibaya hivyo. Unasikia? Na wapa hongera wenzangu, lakini najua ligi mtarajia kuona Simba nyingine tofauti niliona mwaka jana ligi. Alafu nimekwambia Simba ina wachezaji 30. Hao tumetumia, mimi ndio niliwaambia wale wengine wapumzike. Juu tulifanya ligi, kwanza hatupumziki. Ligi yetu vile tumecheza, tumemaliza ligi, Sport Pesa ikaingia, hakuna mpira wa hivyo. Hakuna mpira wa hivyo. Lazima mtu akuone na mapumziko juu urudie upate ile juice mwili. Unasikia? Hauwezi kutoka ligi, haujafanya wiki umeshaenda Sport Pesa. Unafanya wiki moja unacheza CECAFA. Unasikia? Lazima watu wapumzike. Kesho kutwa ligi inaanza. Wewe mapumziko yako wapi? Tukawaambia wale wachezaji wapya wapumzike, wengine wewe wenye wanakuja wapya ndio wakati wa kujiunga. Watu wakapiga lakini kelele, lakini imetusaidia. Leo mwalimu anapata mchezaji kaona, kumbe fulani anafaa, fulani hafai. Unasikia? Kitu cha kwanza. Kitu kingine cha pili kimesaidia kuona wale walikuwa hawachezi waonekane. Wameonekana, kila mtu anasema kweli walikuwa hawachezi kwa sababu fulani hivyo. Kila mtu ameona. Unasikia? Inakusaidia kesho kesho kutwa tunaanza ligi. Itatufaa sana sana kabisa. Ya, hatutabaki na mchezaji ule mwenye anakuja kusema eti anakuja kujaribu. Anaweza kucheza au ni choice ya mwalimu ameamua kumweka nje. Hivyo huwezi kusema eti tutawachapa juu na wanaume kama wenzetu. Wakati tutaenda lakini wataona Simba tofauti. Hicho tunaahidi inshallah. Simba tofauti kwa sababu hichi kikosi tumekuwa nacho. Wengi kama wachezaji kama 10 wale wanakuwa wanaanza hawapo. Na tulikuwa na tumefika leo kama leo pako mchezaji alikuwa ameumia, Salamba hakucheza. Lazima tuko na yellow card, lakini wenye walikuwa walipambana. Ndio maana nakwambia hongera kwa Azam, lakini ligi inakuja itakuwa very tough. Utasikia. Tutakuwa na Simba yenye kila mtu anakuwa na hamu ya kucheza au kuonyesha kiwango, hapana ile ya mmoja anaikaa nje unasema unajiwaza saa nyingine huyu nikimtoa sitapata wengine. Hiyo.
I knew that it shouldn't be an easy match because Simba are still champions and they have still a good team. They have a lot of new players brought in. They parade them in the tournament here. And yeah, to be very honest, in the last 15-20 minutes I was a bit scared because our players also, they were tired. But then the moment you get the penalty and then you have to kill the game off. And unfortunately, I saw the keeper running. Yeah, and they kicked the ball out of the stadium almost. And that is a responsibility from a team. And yeah, you have to accept that it has happened. And then still, you have to recruit and to put the minds together again. Want it was nog, I think, 3, 4 or 5 minutes. But I have to give all praise to my players. They have played a very good tournament. They have tried, and that is what I like from a team. The spirit. You have to play with a winning spirit. That is why when you participate on a tournament, then the only thing what you have to show, that is the right winning spirit, and the only thing you want is to take that cup. And I'm very happy for the players, for the staff, for the supporters, for the management, for everybody who is involved with Azam. Want I think it is a very, very fantastic experience if you 2 times win the CECAFA Cup. You play all the champions from different countries. The team need all the praise, and they have done Fantastic job.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.